Fulani vita fulani fulani anavifanya. Kwa hiyo kwa nje hatolewi, huwa mara nyingi sana anawekwa ndani. Na alafu sijui mzazi wake sijui anaona aibu, sijui kwa ulemavu wake, kwa hiyo huwa hamtoi nje mara kwa mara. Kwa kweli mimi kikaniuma kutokana na hali yake, japo sijamuona, lakini ile hali ya sauti, kwa sababu hata nje nako pia kuna hewa ya nje ambayo inamfanya hewa ya ndani, kwa sababu kama hali yenyewe hivi, simu bodi iko chini, kuna joto. Sasa kama vile binadamu anatakiwa akae ndani mara kwa mara, anatakiwa siku moja moja awe anakaa nje.
Nataka nizungumze na mama. Kwa hiyo mama, mwanao ni kwa sababu tu ya tatizo lake ndio maana umtoe nje, kiasi kama mlikuwa mnamfungia ndani.
Dokta yetu yuko maeneo ya
Kwa sababu mwanangu watu wanakuja kumzunguka namshangaa, sasa anakuwa na kelele nyingi sana, unanielewa?
kama unaenda Msasani Buguruni, lakini
Ndio anakuwa namtoa uani,
hapa sisi tumezoea hospitali ya
simweki uani, namtoa kupata hewa ya uani, ndio kitu kama hicho. Hizo kwa sababu huyo ni mgonjwa, asimami, haongei, mpaka kila kitu mkisie kumfanyia.
hiyo sio
Hizo ni maongezi tu ya majirani. Mjumbe Mgaula anafahamu na analijua hilo swala,
Na pia hata
Na alishawahi kumwona mtoto?
na anajua kama mimi mgonjwa, anamjua Rashidi tokea hajaanguka hivyo mpaka sasa hivi anajua mimi mgonjwa.
Alishawahi kumwona? Kwa hiyo sio kweli kama mnamfungia ula.
Gaula,
Wakati wa enzi yake kwa
hilo tatizo analifahamu.
Lakini sio kama mtoto wenu mnamfungia eh?
Hapana,
Kwa hiyo haongei, hanani hafanyi chochote.
haongei pale alipo, akiwa na haja yake anajisaidia tu.
Ila mtoto wako mwingine yuko mzima kawaida tu.
Yuko mzima.
Ana miaka mingapi?
Mdogo wake huyo na mke
Ah, ameshaoa.
87.
31 au 30?
Sasa hiyo kelele alikuwa anapiga ilikuwa inamaanisha nini hadi mjumbe akastuka?
Akiamua tu saa nyingine mwenyewe sijui anakuwa na kitu gani mwenyewe kavi, anakuwa labda nimetoka nje anaona hanioni.
Ndio ana kama anaita vile ma.
Kama anaita. Sio tumepanga tunahangaika ndio kama hivyo, baadaye tunapumzika, tunahangaika manake saa nyingine tunakuwa kile kitu hatuna.
tunahangaika, alafu tutapumzika.
Hali yetu sio nini, tunapumzika.
Alafu huyu siku nyingi huwa kama hayu ndani, huwa kwa barazani hapo uwani huko, kwa sababu hasa huyu mama wantu kwa kusema la ukweli
Hali yetu sio nzuri.
Ah, nakushikia.
hana msaidizi eh? Ni peke yake.
Ndiyo.
Mie ni mama yake na hali yangu sio nauma. Mie hana jirani akumwambia huyu nikamatia mwanangu niende chooni.
Ndiyo. Eh.
Hadi huyu mama yake hendi popote, hauni harusi, hauni chochote. Ni baba wantu yule, hana nafasi, endelea maisha ndo kama hayo. Endelea na kuchuma machumaji.
Sawa sawa.
Na huyu si mtoto mdogo tena eh? Na yule mama yake saa nyingine huwa hamuwezi. Kwa sababu huyu si mdogo tena. Mama yake huwa saa nyingine hamuwezi. Basi ndio kaona vile saa zote kunitoa nje akamrudisha ndani akanitoa nje. Hamuwezi saa nyingine, binadamu ni nzito. Kisada. Tuupenda sana lakini ndo hatuna.
Hapa kwani mmepanga au ni nyumbani?
Hapa tunakaa nyumba ndugu kwa ndugu zetu
Hapa ni kwetu, ni kwetu.
Oh, kwa hiyo ni nyumbani.
nyumbani.
Ah. Ah, basi sawa. Lakini wewe hujawahi kusikia tetesi watu wanakuzungumzia huko mtaani kwamba
Sijui wenyewe kama anazungumza wazungumzi, mimi sijui.
hujawahi kusikia?
Kwa sababu hawanaambi, wanazungumza wenyewe tu.
Kwa hiyo akipita huko akimsikia Rashidi analia.
Ndio wengine wanasimama wanamshangaa. Au mtu
Na vile vile huyu kijana kipindi kile yuko Muhimbili aliandikiwa checking ya kichwa kwa ajili ya kipimo, lakini kwa bahati mbaya kila tukienda, wakati ni mzima, naenda naye kwa miguu, naenda naye kule Muhimbili, wakati huo bado hajamuangusha maradhi kama hiyo.
Eh. Ah, kipindi ana miaka mingapi hicho?
Kipindi hicho ana miaka kama 7 hivi. Kila nikienda naye kule Muhimbili inabidi ile mashine ya kufanyia checking kichwa inakuwa haifanyi kazi.
Kipindi kile skani wanaita sijui nini.
Naambiwa mashine mbovu, kila tukienda njoni siku fulani, tunaenda hiyo siku tunatopangiwa, tukienda mashine mbovu. Ya imefikia hatua mpaka ugonjwa unakuja kumwangusha, umempata ugonjwa wa kuanguka, wa kuparalyze.
Nilikuwa nataka nimuulize baba, mfano sasa ulikuwa unahitaji msaada gani mfano kwa watakaotaka kujitolea kukusaidia?
Mimi msaada ninaotaka mimi Kama utapatikana msaada, ni kusaidiwa kuhusu matibabu.
Matibabu tu.
Vipimo walisema ni ya kubwa, labda tu nini ubongo wake umecrack. Kwa hiyo inabidi afanywe skani, lakini ndo ikashindikana. Kila tukienda ile mashine inakuwa mbovu. Kilichomlaza kitandani sasa hivi ni huu ugonjwa wa kuparalyze.
Wa kupooza. Ila anaelewa.
Anasikia ukimwita anasikia na anakuitikia.
Ukimwita anasikia. Sasa hivi utakula atakuitikia. Kama Atanyamaza kimya.
Na ukimpa chakula anakula.
Na anajua yeye mamake.
Anajua mimi mamake. Na mtu mwingine anamjua.
Anaelewa. Leo namuona ameshangaa wewe. Anaona
Kiona watu anashangaa.
Akiona watu.
Anashangaa kwa watu sasa.
Na hata piga kelele mnashangaa sasa hivi hata hajapiga kelele, apiga kelele kweli.
Leo anashangaa tu ameingia ndani.